Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayub Rioba amesema shirika hilo litaendelea kushirikiana na Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC pamoja na sekta binafsi kutimiza malengo ya upashanaji habari pamoja na kuhakikisha Tanzania inafikia maendeleo muhimu kwa wakati. Dr. Rioba amesema hayo alipokuwa akizungumza na kamati ya ustawi wa jamii ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar iliyofanya ziara kujifunza na kuona namna TBC ilivyowekeza na inavyotimiza majukumu yake kwa umakini na kulinda maslahi ya taifa. Dr. Rioba amesema TBC na ZBC ni ndugu wanaopaswa kushirikiana kwa kuandaa maudhui yenye kubeba uzalendo na maslahi mapana kwa taifa.
Miaka ilivyokwenda tumeimarisha kwa sababu mashirikiano haya yamekuwepo hata kabla. Ndio maana saa 1 kamili taarifa ya habari sisi tunaunga tunasikiliza Zanzibar. Sasa tumeongeza katika namna kwamba tumetembeleana na unajua mlikuwa mnazungumza hapa na wasikiliza, inaonekana kana kwamba labda ni hapa tu ZBC itakuja inaweza ikanufaika, lakini na sisi kuna vitu tulikuja kubaini kumbe tunaweza tukanufaika ZBC. Kwa mfano wana vimitambo fulani DTS unaweza ukatusaidia. Sisi tulikuwa tunavitafuta sana hapa ili tutoe material kwenye ule mfumo wa zamani tuweke kwenye digital. Ni vimitambo ambavyo havipatikani duniani kabisa siku hizi, lakini tukaja kuambiwa kumbe ZBC wanazo. Kwa hiyo na sisi tutakuja kuomba daktari.
Kwa upande wa mwenyekiti wa kamati ya ustawi wa jamii ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mohamed Ahmad Salum ameshukuru TBC kwa kuwa tayari kutoa nafasi kwa wajumbe hao kujifunza namna shirika hilo linavyoendeshwa kazi zake kwa umakini na kwamba TBC ifike hadi vijijini Zanzibar.
Mheshimiwa Rais, yale matukio ya kitaifa zaidi ya Mheshimiwa Rais, makamu wa pili, labda na mawaziri mpaka waalikwe, lakini sijui kwa sera zenu wale wanaruhusiwa kwenda kama alivyosema Mheshimiwa vijijini au kwenye majimbo yetu wakakusanya taarifa au wakawahoji watu na baadaye kurusha. Kuna vipindi kama namna hiyo ambavyo mmevitenga kwa Zanzibar, au kuna utaratibu gani licha ya yale matukio ya kitaifa ambayo wanaarusha sana ya kuwafikia wananchi wa Micheweni na Nungwi na kwengine kote?